Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Hali gani mpenzi mtazamaji wa Boss TV? Kwa majina naitwa Jacqueline Liza, nipo katika maeneo ya Sinza nakutana na msanii mkongwe kutoka katika kundi la LWP. Je, unaukumbuka wimbo wa Mke wa Mtu Sumu? Nipo naye hapa. Twende moja kwa moja tukamsikie muhusika mwenyewe.
Kama wanawake wamejaa kibao au kama kumzungukia mtu kwenda kupiga nao, mumewe amehangaika kwenye pilika nyumbani, ana wewe umeshafika. Yo, yo, we usifikiri wanaokwenda jela wote wezi, mwingine kukalindo tu yeye hawezi. Unakamatwa uzurulaji wakati pande yenyewe sio sehemu. Ikitokea noma, kuna mfanya biashara wala mtu wa ofisi, wote mnakwenda kuisaidia. Vaibu la kwenda, vaibu la mana, vaibu kwa sana. Sio juzi, sio leo, sio jana, sio usiku, sio mchana, kulifresh ndo manake. Fasta kata data, fata upotee.
Sloter, hebu tuambie hivi soko lake lipoje?
Yes. Mziki wa zamani na wa sasa hivi ulikuwa sana na soko lake lilikuwa gumu, ila mziki wa sasa hivi umekuwa mwepesi. Hata watu wanaoenda kurekodi kule studio hawapati shida kama sisi tulivyokuwa tunapata shida, kwa sababu kwanza sisi mziki wetu wa zamani tulikuwa tunapanda kwenye stage, tunaweka biti, tunapiga live. Sasa wasanii wa sasa hivi wanaweka nyimbo inapiga, wanafuatisha. Unaona bwana, kwa hiyo mziki wetu sisi ulikuwa mziki mgumu, au sio bwana? Ila soko la sasa hivi kimziki, soko liko juu, watu wanapata hela. Sisi tulitengeneza njia, tulitengeneza barabara kwa wasanii wengine.
Mmeshaanza kurekodi nyimbo nyingine. Hebu tuambie watu wategemee nini kipi ambacho mtu anaweza akamuinua wale wa juu akasema jamani, Sloter amerudi, yupo hivi.
Yaani sisi LWP tuna staili zetu tofauti, hazifanani na wengine, staili zetu tunaochana sisi. Kwa hiyo kama mimi LWP Sloter nimefanya ngoma Kuku kwa Mlija, au sio bwana, ya LWP, na nimefanya ngoma yangu mwenyewe inaitwa Raha, iko tofauti ya Kinyamwezi ambayo ipo kwenye ma TV watu wanaiona, au sio bwana? Kwa hiyo mabadiliko yapo na mziki wetu sisi unapendwa na kila rika. Kwa hiyo najua watu lazima watatukubali tu Majitu, kwa sababu Majitu sisi ni kitambo. Chinja mchaka mchaka chinja mchana mchana linga na kama tamaiki nasema chama langu Simba, twende kazi homeboy vimba, mambo yaendelee.
Sloter, nimeona saizi wasanii wengi wa zamani wanakuja kwa kufanya kolabo na wasanii wa sasa wanajulikana, lakini mimi sasa hivi sijakuona na watu hawatukuoni.
Yes. Ndio. Yeah.
Je, unalionaje hili wewe kufanya na wasanii wanaowika sasa hivi kama kolabo zao kushirikishwa? Hebu tuambie hili kwako imekaaje?
Yeah. Tumefanya ngoma, tumeshirikisha kama Ben Pol. Ya, kuna ngoma inaitwa Marashi ya Pemba tumefanya na Ben Pol, na kuna ngoma pia hiyo Kuku kwa Mlija yenyewe tumefanya na nani, na huyu Brown Punch. Huyu ni mtu mpya, msanii mpya, au sio bwana? Kwa hiyo sisi tunashirikisha watu tofauti tofauti nyimbo zetu, na kuna nyimbo zingine tunashirikisha wakongwe zetu, zingine nimemshirikisha Juma Nature, au sio bwana? Kuna nyimbo inaitwa Mazoezi mpya nimemshirikisha Juma Nature, nayo watakuja kusikia kwa sababu tunataka tufanye video ndio tuziachie kwa fujo. Vaibu la kwenda, vaibu la mana, vaibu kwa sana. Sio juzi, sio leo, sio jana, sio usiku, sio mchana, kulifresh ndo manake. Yeah.
Je, naona wanawakilisha vyema nchi yetu kwa nchi mbalimbali. Je, walikufuata au wewe hujatamani kufanya nao kazi katika hizi ngoma zako mpya unazotaka kuzitoa?
Ya, mimi sijamfuata, ila mimi naangalia nyimbo yangu inaelezea nini ili nimshirikishe mtu ambaye namtaka mimi. Kwa hiyo huwa napenda sana mimi kama Sloter kushirikisha ma underground ni wanyanyue, sitaki nimchukue mtu anaojulikana aliyokuwa juu sana. Ya, asilimia nyingi yani napenda hivyo, ndio maana kuna ngoma inaitwa Raha nimefanya naye mtu anaitwa Raimsan. Raimsan huyu ni underground, lakini ukimsikia kama mtu mkongwe. Yeah.
Uprise music, baby.
Niwe nawe siwe nawe, moyo wangu mimi najisikia raha. Hata kama niwe nacho siwe nacho, mimi najisikia raha. Yani raha raha raha, yani hata kama nina njaa.
Mmoja nataka kuwasikiliza.
Yeah.
Na mlikuwa mnafanya ile live show. Hebu tuambie sasa hivi kizazi tunachokiona sasa hivi na muziki wa sasa hivi, hawa wasanii wakubwa wanakwama wapi katika live?
Yeah.
Hebu tuelezee kiundani undani.
Hawawezi kufanya live kama tulivyokuwa tunafanya sisi kipindi kile. Unaweka biti tu afu unachana afu unacheza, au sio bwana? Hawa wa sasa hivi hawana pumzi, ubisho mwingi, ndio maana wanakuwa wanashindwa kuweka live, wanaweka tu nyimbo inapiga yenyewe tu nyimbo, wanaanza kuifuatisha nyimbo kama ilivyo. Kwa hiyo sisi hapa kama Majitu tukipanda kwenye stage, kutokana na wao ndo wameanzisha staili hizo za kuweka nyimbo zao afu unafuatisha au kwenye show. Kwa hiyo sisi tunawekaga biti tu kavu, tunaweka biti kavu na nyimbo ile tunaoimba kama mke wa mtu au wanaokwenda jela, au sio bwana? Tunaweka biti la wanaokwenda jela, tunachana kama kawaida. Kwa hiyo sasa tukitaka labda tuwachanganye kidogo, tunaweza tukaweka live kidogo afu tukarudi tena kwenye itikadi yetu. Yeah.
Sasa kama wewe ni msanii mkongwe na soko la muziki unaliona sasa hivi kwenda kimataifa, watu wanapiga live, unawaambia nini?
Yeah. Yeah.
Unawaambia nini hao wasanii wa sasa hivi wanaweza wanashindwa kuimba live?
Ni sawa kwa sababu kwenda jela wote wezi, mwingine kukalindo tu yeye hawezi. Unakamatwa uzurulaji wakati pande yenyewe sio sehemu. Ikitokea noma, hakuna mfanya biashara wala mtu wa ofisi, wote mnakwenda kuisaidia. Kurudia lazima nitarudia ili wapate kujua, kwa sababu ile message haipotei. Mke wa mtu sumu na ataendelea kuwa sumu mpaka leo ni sumu. Sijaribu kuchombeza atakuponza,
Mpenzi mtazamaji wa Boss TV, kwa kumalizia, twende tukapate vionjo vya baadhi ya nyimbo zake za zamani zilizokuwa zinapigwa na kuvuma kipindi hicho. Slota, twende tukaze.
au sio? Umemchukulia mke wake, umemtongoza mke wake, alafu bado nakwenda kumpaka kumsengenya kwa marafiki zake. Unamuona fala mjinga, ameshapinda mjanja wewe, endelea hivyo hivyo, omba mwenyewe asielewe. Unamwingilia mke wa mtu jamani, mpaka ndani chumba hapo overdose, unatafuta nini kama sio? Usimuone mtu mpendeza ukatumia, utajizulia balaa, utakuja kukojoa dagaa. Wow. Mke wa mtu ni sumu. Ya. Usijaribu chombeza, wa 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 wa, yatakuja ya kukute.
Mtazamaji wa Boss TV, kama mlivyoenda kusikia nyimbo za mkongwe, nyimbo ziko vizuri, hazina maudhui ya ovyo ovyo, lakini nyimbo ziko bado zinakubalika. Unaweza ukakaa sehemu ukacheza ukaenjoy na maisha yakaendelea. Tunakwama wapi kizazi cha sasa hivi? Tunakwama wapi wasanii wa sasa hivi? Tujifunze kutoka kwa wakongwe. Ulikuwa nami Jacqueline Liza, Boss TV.
Uprise music, baby.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.